Clouds Media Group, marehemu Ruge Mutahaba. Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha salama. Na mengi yalisemwa, na leo Nandy amekubali kusema ukweli. Nandy anasema ni kweli alikuwa mchumba wa marehemu Ruge Mutahaba na alikuwa mchumba.
Sio girlfriend, mchumba.
Na walikuwa tayari wamepanga kufunga ndoa mwaka huu.
Yeah.
Kweli?
Yeah, ni kweli.
Lakini kabla uliwahi kukataa kwenye baadhi ya interviews.
Yeah, na sababu za kusema kwamba nimewahi kukataa. Kwa sababu hatukupenda mahusiano yetu yaendeshwe na mitandao. Kwa sababu I know kwamba ingekuwa iko open ingekuwa ni more worse than hata hivyo walivyokuwa wamejua kipindi hichi. Kuna watu ambao wangeona ni sawa, lakini wengi wangeona sio sawa. Tulikuwa tunajaribu sisi wote wawili kutengeneza njia ya maisha yetu binafsi ili kufikia lengo letu.
Okay. Na wakati amkutaka kuiweka public, ulikuwa unahofia pia kuhusiana na mziki wako na relationship ya Clouds ama?
No, sio hofu ya mziki wala hofu ya nini. Katika maisha yetu tulikuwa tayari tumeshapanga maisha tunavyoendesha kuanzia mziki wangu na position yake na hata familia ya Clouds na familia zetu. Sikuhofia hicho, lakini kikubwa tumeona madhara, au especially yeye ndo alishawekaga sana mahusiano yake wazi. So yeye labda watu ambao walikuwa nao aliweka mahusiano wazi. Ilikuwa ina maneno, drama, mimi kipindi hata siku nilikuwa naona. So hatukutaka hiyo lifestyle iendelee.
Na mlianzaje?
Tulianza kwa kazi. Nilikuwa napenda sana kumtumia kwenye mawazo yangu kwa sababu niliamini wale watu ambao kika wanasema bila Bosi Ruge hivi na hivi na hivi na hivi. So nikaa na mimi na mawazo yangu ya dreams zangu na nini, nilikuwa namtumia sana kwenye mawazo yangu, na alikuwa anapenda sana kunisikiliza. Na nilikuwa ni muwazi sana wa vitu vyangu hata vya ndani ambavyo naweza nikamwambia leo ni hivi, leo ni vile. So I think ile bond ambayo tulikuwa tumeitengeneza ya kiubosi na kiurafiki na ukaribu ndio uliotupelekea kwa hivyo.
Na alikuvisha pete ya uchumba tayari?
No comment. No comment. No comment.
Kweli? Hebu fanya vidole vyako.
No comment. No, I don't have anything.
Okay. Lakini alikutambulisha kwa wazazi tayari?
Ya pande zote zote kiukweli, familia yangu yake yote ilikuwa inaelewa.
Mahari?
No comment. No comment.
Bana Nandy. Okay, na mlikuwa ushajua kwamba mtafunga ndoa wakati gani?
Ya, nilikuwa najua.
Kweli ilikuwa iwe lini?
Ilikuwa ya March.
March 2019. Acha bana.
Yeah.
I say, pole sana. Mli plan pia kuhusu watoto?
Everything. Lazima mkiwa mnapanga vitu mwe mnaangalia kwenye future kuswala watoto, maisha, kila kitu, kila kitu kilikuwa kimepangwa.
Watoto wangapi?
Tulikuwa tunaishi kwa na mapacha.
Oh yeah.
Twins, yeah.
Nakushukuru sana Nandy.
Asante.
Imekuwa poa.